Zipo sheria pia amri za barabarani zitupasazo kuzitii tukiwa safarini. Kinachoshangaza muda mwingi tunasahau kuwa hizo amri zipo kwa usalama wetu. Ndiyo sababu unawaona madereva wakiendesha kwa kuchungana na polisi, mwendo mkali bila kujali chochote, maisha yake hata maisha ya wengine. Pale atapomona askari kwa mbali, atajifanya kuzijali amri na sheria, kusudi ampendeze askari huyo, ila siyo kwamba ajiepushe na ajali. Hivyo ndivyo ilivyo sheria ya Mungu, ipo kwa usalama wetu. Mungu mwenyewe haimsaidii kwa lolote, ila ni kwa faida yetu. Lakini siku hizi za mwisho yapo mafundisho ya kwamba amri zake Mungu hazifai tena. Usidanganyike ndugu msafiri mwenzangu, bila amri ya Mungu hatutafika salama. Katika safari hii ya wokovu twahitaji mwongozo, tuwekwe sawa na jamii ya mbinguni. Kama ni kweli twauthamini wokovu ule, basi tutazishika amri kwa usafi wetu. Kama ni kuiba, madhara yake twayajua. Je, kuzini, matunda yake yako wazi. Usidanganye, kumbuka pale ulipodanganya na jinsi ulivyokosa amani moyoni. Jambo hili li wazi kwamba jamii iliyo yote huwa na utamaduni pia desturi yake. Kwa hiyo kazi yake amri na ile sheria ni kutuzoeza na utamaduni wa mbinguni. Dalili moja kwamba kweli unampenda Bwana, utawafundisha watu kuzitii amri zake. Hata Bwana mwenyewe kwa kinywa chake asema, kama kweli mwanipenda mtazitii amri zangu. Hivyo yatupasa wote tulokombolewa kujizoeza nayo desturi ya nyumbani. Punde safari itafikia mwisho wake, anayo heri atakayefika salama. Wewe uhubirie neno ni kama dereva, tena wale wafuasi wako ni abiria. Wapaswa kuzithamini sheria za huku njiani, ili ufike salama na abiria wako. Hivyo ndivyo ilivyo sheria ya Mungu, ipo kwa usalama wetu. Mungu mwenyewe haimsaidii kwa lolote, ila ni kwa faida yetu. Lakini siku hizi za mwisho yapo mafundisho ya kwamba amri zake Mungu hazifai tena. Usidanganyike ndugu msafiri mwenzangu, bila amri ya Mungu